Mimi naitwa Zuhura Saidi Mteri, ni katibu wa SHIVYAWATA Kibaha Vijijini na ni katibu pia wa HOMIDED Kibaha Vijijini. Ninashukuru kwa siku hii ya leo kutufikia, ambaye inatuwezesha leo kuwapa mabinti wawili ambaye ni Witness Mlokozi pamoja na Rehema Pembe wheelchair. Ila na furaha zaidi kwa sababu Witness tumeanza kumhudumia likiwa shirika ni moja tu la HOMIDED Kibaha Vijijini, akiwa darasa la kwanza mpaka la nne, baiskeli yake iliharibika. Na pili alipoleta malalamiko, tuliweza tena kumwazimia baiskeli kwa mzee ambaye tulimgaia pia yeye baiskeli, tukampa wheelchair akatugaia baiskeli na tukampa tena Witness akaweza kuendelea mpaka akamaliza la saba. Na alipomaliza la saba alitufurahisha kwa sababu alifaulu na kwenda Jangwani kuanza form 1. Na sasa hivi tena amefaulu, lakini ana wiki ya tatu hajaweza kwenda shule. Tatizo ni wheelchair kumsaidia kumove ndani ya darasa na bwenini. Kwa hiyo tumefurahi pia, pamoja na wheelchair ilikuwa ni ya mtoto mwingine anaitwa Laidha Zalfa, lakini atusamehe kwamba tumeona ni bora tumpe huyu ambaye yeye anaenda sehemu mbali, na yeye huyu Zalfa yuko sehemu hatarishi, kwa kumpa wheelchair tumeona itamwangamiza zaidi. Kwa hiyo tukaona tumpe light nani Witness ili aweze kuendelea chuo na aweze kumaliza. Nafikiri kufanya hivi hatukukosea, na kama mtu ataona tumekosea au mzazi ataona tumekosea, atusamehe. Tutaendelea kujitahidi kutafuta tena vifaa vingine,
Labda HOMIDED mna ufadhili wa kampuni gani au shirika gani?
na tunaendelea kuomba. Na ufadhili uliotugea wheelchair hizi ni MPC kutoka Maili Moja, kanisa la Maili Moja, na hii nyingine tulikuwa tunaomba kwa ajili ya huyo mtoto Zalfa, tukaletewa na ADD kutoka Kisarawe, wenyewe wakatuombea kule Kisarawe, ikaletwa huku, na ilipoletwa tukaipokea, na tulipoiangalia tukaona haifai kumpa huyo mtoto kutokana na maeneo mtoto anakoishi na shule ilipo.
Wito wako nini sasa kwa wadau mbalimbali kuhusiana na shirika la HOMIDED?
Tunaomba wadau mbalimbali waangalie vyama vya watu wenye ulemavu kwa jicho la huruma, na pili watupe kipaumbele. Hizi shughuli tunazifanya kwa kujitolea miaka hadi miaka. Tumeanza 2002 mpaka leo. Hakuna anayesema kwamba kuna umuhimu kama kiongozi wa serikali labda ya wilaya, kata au hata ya mkoa kusema kwamba hichi kikundi kinafanya hivi, taarifa zake zipo wilayani au sehemu fulani, au hapana, hata wafuatilie tu wajue kwamba tunachokifanya ni kitu gani, ili waweze kutuwezesha tuweze kuhudumia watu wengi zaidi. Na wito mwingine ni kwa wazazi na viongozi na jamii inayotuzunguka, wawe na huruma, waweze kuwasomesha watoto wenye ulemavu. Wasichukulie kwamba ulemavu ni tayari ni dosari au ni mzigo. Mtoto mwenye ulemavu akielimishwa anaweza kuwa mtu ambaye anaweza kujisaidia hata kusaidia jamii kwa baadaye. Tuna mfano wa Emmanuel, bahati mbaya mpaka saizi tu kwa bahati mbaya hajafika.